Mko, acha nikwambie kitu moja. Huyu mama Angel umuelewe yake. Sijui shida yake ni gani, but imagine hiyo maneno anaongea, hiyo vitu yote, hiyo kelele anapiga, hata hakuna kitu haina, hata haina effect yoyote. Yeye ni makelele tu.
Sasa unajua shida ni moja tu. Shida kama tungekuwa tunaongea hapa tu ndani inaishia hapa sawa. Lakini sasa kama imeanza kufika mara jirani ashaambiwa, sijui nani ashaambiwa. Unajua? Hapo ndo mimi na shida sasa.
Najua unajua huyu sister yako mimi nimemzoea hivyo. Unajua yeye anapiga kelele, alafu anarudi huko juu analala anatulia. Sijui ni kama anafurahianga, sijui ni kama akishapiga kelele anakuwa happy. So hata juzi juzi hapa Mwende, huyu msichana wa kazi huyu. Tukimwandika alikuwa anakuja kila siku kwangu akilia. Oh boss, sijui mama Angel sijui ameniambia nini sijui. Nikamwambia hii maneno yake haina effect. Wewe wacha tu aongee, apige kelele yake, akutusi, afanye nini, akimaliza atapanda huko juu na alale na hiyo maneno iishi. Kutokea siku naona Mwende siku hizi anakaa na amani. Kwa nini? Kwa sababu anamuignore. Wewe pia kujaribu tu kumuignore.
Unajua sasa bwana, hii imekuwa shida kila siku, mara sijui nini, kesho kuna nini, kesho kutwa.
Unajua mimi kitu najaribu ku
So mimi nilikuwa hata nafikiria kama nitahama nitafute nyumba huko na nikae mahali tu nitulie yani.
Hakuna mahali penye unaenda na hakuna nyumba unaharibu mko. Kitu utafanya ni hivi. Sasa hivi unajua ndio venye umepata kazi, umepata nini, ulikuwa umeanza kujenga nyumba ya nyumba yako nyumbani.
Yeah.
Simba.